Walillahi ala nnasi hijjul bait man istataa ilayhi sabila. Ameweka Allah, amefaradhisha kuwafaradhishia watu wote, akawafaradhishia hijjul bait, kwenda kuhiji nyumba ile. Watu wamefaradhishiwa kwenda kuhiji kwenye nyumba ya Maka. Man istataa ilaihi sabila, mwenye kuweza kwenda kwenye njia hiyo akaweza majukumu yake kufika, basi watu wote walifaradhishiwa hivyo. Waadhin fi nnasi bilhaji, ita uwaite watu waje kuhiji. Lakini sasa watu ni kama hivyo, wengine hukubali, wengine wanakataa, wanaitwa lakini hawataki. Wasiotaka msikilize Allah alivyojibu, pamoja na kwamba amewaita wote, wengine wakakataa. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, waman kafar, na mwenye kukanusha mwito huo hautaki, fa inna Allaha ghaniyun anil alamin, Allah tajiri wala humpunguzii kitu, hawahitaji kamwe viumbe. Hivyo akiwaita anawaita kwa faida yao. Kama hawataki, mbona Allah tajiri? Kitu gani walichompunguzia? Kwa hiyo ni kwamba watu wakiwa hawataki hawampunguzii Allah kitu, lakini wakiitikia, wameitikia kwa faida yao. Wameitwa watu wote. Wale watakaoitikia ni wale ambao wamekubali mwito huo, wakamwambia Allah ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hapo wamekwisha kubali, wanaambiwa nendeni nyinyi. Na maandalizi ya hija ni kipindi hiki ambacho kama alichokibaini Allah, alhajju ashhurun maalumat, hija ni miezi maalum. Ile hija maandalizi yake ni miezi maalum, ni kuanzia hii Shawwal ndio maandalizi ya mwezi wa hija, ni miezi ya hija, na Dhulqaada inakuja mpaka na ashri Dhulhijja, siku 10 za Dhulhijja ni ndiyo miezi ya hija. Kwa hiyo wale ambao wako tayari na Mungu amewapa taufiki, maandalizi ya hija ndio haya.